Tuangalie tatizo la upungufu wa damu kwa wajawazito, moja kati ya matatizo ya kawaida sana ambayo ni very sensitive na mjamzito inabidi achukue hatua za haraka zaidi ikiwa ataonekana kuwa na hili tatizo la upungufu wa damu. Tatizo la upungufu wa damu tunaita anemia, na ili uqualify kuwa na tatizo la anemia, tunaangalia kiwango cha kitu kinaitwa hemoglobin katika damu. Kitu kinaitwa hemoglobin katika damu. Haemoglobin ni kemikali zinazosaidia kubeba hewa ya oksijeni kwenye damu kuisambaza katika maeneo mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo kama kiwango cha hii kemikali kina changamoto kwenye damu, basi unaweza ukapata hii changamoto ya upungufu wa damu. Wajawazito ni kundi ambalo linakabiliwa sana hii changamoto ya upungufu wa damu kulingana na mahitaji yake, ongezeko la mahitaji wakati wa ujauzito. Kwa hivyo tuangalie kwanza ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamtokea mjamzito pamoja na mtoto wake ikiwa hatozingatia kupambana na hili tatizo. Ikiwa kama ni mjamzito una tatizo la upungufu wa damu na ukapuuza kulishughulikia, haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwanza ni kuzaa mtoto njiti, lakini pia mtoto anaweza akatoka na uzito mdogo. Vile vile kudumaa kwa mtoto akiwa tumboni, ukuaji wake unakuwa ni hafifu kwa sababu kiwango kikubwa cha damu hakifiki. Kwa hivyo damu ndio ina supply kila kitu. Kwa hiyo kama damu haifiki ya kutosha, especially oxygen, maana yake vitu vingi havitofanyika ikiwemo ukuaji. Lakini pia mwanamke anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata tatizo la kifafa cha mimba, kwa maana ya kwamba shinikizo la damu kipindi cha ujauzito, kwa sababu damu inakuwa haitoshi. Lakini pia kuzaa mtoto mwenye matatizo ya akili ni moja kati ya changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, na kifo wakati wa kujifungua, kwa sababu inaweza ikapotea damu kidogo, lakini kwa sababu tayari mjamzito ana upungufu wa damu ikamsababishia matatizo kama vile hypervolemic shock ambayo inatokana na upungufu wa zile fluid mwilini ikiwemo damu. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo vinaweza vikasababisha hili tatizo la upungufu wa damu kwa wajawazito au anemia. Kwanza ni upungufu wa madini chuma ni upungufu wa haya madini chuma ama iron, madini ya iron yanahusika moja kwa moja kwenye utengenezwaji wa hii kemikali inaitwa hemoglobin ambayo inasafirisha oxygen. Kwa hiyo kama iron haitoshi, madini chuma hayatoshi, maana yake hii haitozalishwa kwa kiwango cha kutosha, na kama hii haitoshi, basi unakuwa na hii changamoto ya usafirishaji wa oxygen ambao kitaalamu tunaita anemia ama upungufu wa damu. Lakini pia ni upungufu wa vitamini B9. B9 kwa jina lingine tunaita folic acid. Ni moja kati ya virutubisho muhimu sana kwa wajawazito kwa sababu vinahusika moja kwa moja kwenye kusaidia utengenezwaji wa damu kutoka katika uroto. Katika uroto. Uroto ni zile bone marrows, kwa sababu damu inatengenezwa kwenye mifupa. Kuna ule uteute wa njano kwenye mifupa ndio unahusika kutengeneza damu. Sasa ule uteute unanawiri vizuri katika uwepo wa vitamini B9, lakini pia uwepo wa vitamini B12. Vyote hivi vinasaidia utengenezwaji wa red blood cell, sehemu ambako ndiko hii hemoglobin inabebwa. Lakini vile vile kuna matatizo ya figo, kwa sababu kwenye figo kuna kitu kinazalishwa kinaitwa erythropoietin ambayo inahusika moja kwa moja kwenye utengenezwaji wa red blood cell. Kwa hiyo kama mwanamke yuko katika haya mazingira, ana upungufu wa iron, ana upungufu wa vitamini B9 au folic acid na ana upungufu wa vitamini B12, vile vile ana matatizo ya figo, yanaweza yakasababisha yeye kupata changamoto ya kupungua kwa damu ama anemia. Na kwa wajawazito mara nyingi sana huwa yanasababishwa na lishe mbovu. Kwa hivyo kwa sababu tumeangalia ni vitu gani vinasababisha, unaweza ukaona sasa ni namna gani tunaweza tukapambana na hili tatizo. Tuangalie njia ambazo unaweza ukazitumia kutibu hili tatizo la upungufu wa damu kwa wajawazito. Kitu cha kwanza ni kupata virutubisho vya madini chuma au iron supplement, lakini pia kuna vitamini B9 au folic acid. Nadhani kila mjamzito anashauriwa kupata hii kitu, mbali na kusaidia kutengenezwa kwa damu, lakini pia hii inasaidia mtoto kupata matatizo ya nerve system wakati wa ukuaji wake. Vile vile kupata virutubisho vya vitamini B12 na madini joto ya shaba. Kwa hiyo unaweza ukapata virutubisho ambavyo vimechanganywa, virutubisho vyote hivi vinne vipo na virutubisho vinginevyo, lakini hivi ni muhimu zaidi hasa kama una tatizo la upungufu wa Damu kwa mjamzito. Lakini kama hupendi kutumia virutubisho, unaweza ukatumia vyakula. Kuna vyakula ambavyo unaweza ukatumia vikakusaidia kupata hichi kiwango cha hivi virutubisho muhimu, vitamini B9, B12, madini chuma na madini ya shaba. Na inapaswa uvitumie kwa kiwango kikubwa sana. Lakini zingatia mapishi yako. Unapokuwa mjamzito, moja kati ya vitu vya kuzingatia ni kula chakula kilichoiva. Epuka vyakula ambavyo havijaiva vizuri kwa sababu ni hatari kwa afya yako na afya ya mtoto pia. Nyama nyekundu, spinach pamoja na samaki ni vyakula vizuri sana na ni chanzo kizuri cha madini joto ya chuma, kwa unaweza ukala kwa kiwango kikubwa. Mboga mboga za majani ni chanzo kizuri sana cha vitamini B9 ama folic acid. Lakini tunashauri folic acid pia uipate katika supplement kwa sababu aina ya folic acid inayopatikana humu inaitwa folate, ambapo inatakiwa ipitie mchakato fulani fulani ili kuwa katika namna ambayo itatumika kirahisi na mwili wako. Kwa hiyo inahitaji utumie mboga mboga kwa kiwango kikubwa sana ili kukidhi ile haja kulingana na ule mchakato ambao hii folate inapitia kuja kuwa folic acid. Lakini pia kuna mayai, maziwa na nyama ya kuku ni vyanzo vizuri sana vya vitamini B12. Kwa hiyo unaweza ukatumia kwa kiwango kikubwa hivi vyakula kipindi cha ujauzito, lakini uwe makini na ongezeko la uzito pia. Kwa hiyo tumia kama mahitaji ya virutubisho muhimu kama una hii changamoto ya kupungukiwa damu. Lakini pia unaweza ukatumia mbegu mbegu na makokwa. Nikisema mbegu mbegu na makokwa maana yake kuna karanga labda, kuna almond, kuna alizeti, kuna korosho na vyakula vingine vya kufanana hivi. Hivi ni vyakula ambavyo vina kiwango kubwa cha iron na madini joto ya shaba ama kopa. Kwa hiyo kama una changamoto hii mjamzito, basi jitahidi upate hivi vyakula kama hutaki kutumia hizi supplement. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.